Mabibi na mabwana, leo na mimi niseme kitu kuhusiana na mti wa mkuyu. Wengi wameuelezea mti wa mkuyu kwa namna wanavyoelewa, lakini na mimi nipende kuwatolea somo ndugu zangu kuhusiana na mti wa mkuyu. Mkuyu ni mti wa ajabu sana, miongoni mwa miti mikubwa. Mkuyu ni mti uliobarikiwa. Pia mkuyu huota mahala popote, katikati ya majabali, kando kando ya maji, ndani ya maji, jangwani, milimani. Mti huu umejaliwa kuwa na rangi nyeupe, na mti huu husaidia mambo mengi sana. Mti huu ni mti wenye kulindwa pia. Mti huu unatunza maji sana. Mahali palipo na mkuyu, ukichimba kisima, basi kisima hicho hakikauki, sababu mti huu hutunza maji hayo. Na mara nyingi mti huu ulipo, mara nyingi eneo hilo huwa lina maji. Mti huu Mwenyezi Mungu ameujalia kuwa na maua yake, japo maua yake si rahisi kuyaona. Maua yake kuwaka kama taa au nyota, na ukiona ua la mkuyu huwa ni bahati sana, maana huwa hili linatafutwa kwa ajili ya mvuto, kupanda cheo, kuona wachawi na kadhalika. Pia mkuyu majani yake hutumika kuchanganya katika dawa mbalimbali kwa ajili ya kifua, kwa ajili ya matatizo mbalimbali na kwa ajili ya kutoa mapepo na uchawi. Pia mkuyu hutumika zaidi, wachawi wanaotumia kulogea watu, kumfanya mtu awe mwendo wazimu wa kichaa. Magome yake tunayatumia katika tiba za uzazi na tiba zinginezo mbalimbali. Pia mkuyu utomvu wake katika kuandika barua ya mapenzi. Ukiomba vizuri mkuyu pia ukachukua utomvu wake ukachanganya na dhafarani ukaandika manuizi unayoyataka kuhusu mpenzi wako, kisha barua hiyo ukaitupe maeneo maalum, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, utaona ajabu sana. Wanasema wenye kusema wataalamu wa mambo haya wanasema juu ya mti wa mkuyu kuna ua. Lile ua la mkuyu hutumika katika kutengeneza nyota ukichanganya na mavi ya chatu kuleta mvuto mkubwa. Lakini pia ua lile la mkuyu hutumika kuona wachawi ukilinganisha pamoja na maua ya mgagani pamoja na mafuta ya kakakuona na mzizi wa mbaazi na jicho la paka mweusi. Ukipaka usoni una uwezo wa kuona wachawi vizuri. Lakini kulipata ua lile huwa linapatikana mazingira ya usiku, na pale utakapoliona ndio muda ambao wa kwenda kulichuma. Lakini wataalamu wanasema ua hili huwa limezungukwa na nyoka. Japo wengine wanasema kama ni bahati yako nyoka yule huwa anaondoka, basi unaweza ukalipata, lakini pia huwa ni ngumu kulipata lote. Lakini mkuyu una maajabu mengi, na ndio maana mti wa mkuyu umefanywa kuwa ni sehemu ya wachawi kupumzikia, hasa sehemu ya mti uliotulia, mkuyu umekaa sehemu yake, basi mara nyingi wachawi wanakuwa maeneo yale. Na historia ya mti huu ni miti ya miaka mingi, na mara nyingi huwa inavumilia hali zote. Mkuyu pia hutumika katika watu kuwapandisha cheo pale utapochukua simbi 8, pesa nyeupe, udi 8, hiyo vitu vyote ukavizungusha katika mti wa mkuyu huku ukiwa umevaa kanzu na kilemba, basi kuna mazingira ambayo utayafanya ukielekea kaskazini, mashariki, magharibi, na dawa ile ukiichukua kwa yale magome utayatumia na utakuwa na cheo kikubwa zaidi. Njia nyingine ya kupanda cheo kwa mkuyu, unaweza ukachukua vitu vyako vya mwili kama vile kucha, nywele, nywele za chini, nyuzi za nguo, jina, Kisha panda juu ya mti wa mkuyu, toboa kishimo katika ule mti, kisha ingiza vitu vyako. Baada ya kuingiza vitu vyako, kuna dua utaisema. Ukishaisema ile dua mara 70, kisha baada ya hapo tumbukiza hivyo vitu katika kishimo, na baada ya muda fulani patajifunika na hivyo vitu vitaingia ndani. Basi ina maana kwamba ule mti ukiwa mkubwa unapanuka kila siku, naye pia Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa na kinga kubwa na atakujalia utakuwa na cheo kikubwa. Lakini pia mti huu unatumika zaidi katika kinga pale ambapo utautumia mti huu. Kuna namna ambayo unautumia mti huu unakuwa na kinga imara zaidi, kinga madhubuti. Mti huu ni mti ambao unatibu maradhi mengi. Mimi leo nielezee namna ya mti huu unavyotibu maradhi ama matatizo ya mkojo mchafu, yaani UTI. UTI inatibiwa na magome ya mkuyu kama ifuatavyo. Chukua magome ya mkuyu, changanya na mizizi ya mkuyu pamoja na magome ya mwembe pamoja na majani ya mzambalawi, chemsha pamoja na utakuwa unakunywa 1 mara 3. Ina maana asubuhi, mchana na jioni, katika kikombe kimoja cha mchanganyiko wa dawa hiyo. Hakika UTI itapona kabisa. Hizi ni dawa. Habari za mti wa mkuyu. Mkuyu una mambo mengi sana, ambapo nikiyasimulia nina uwezo wa kujaza vitabu hata 5, maana Mwenyezi Mungu ameupa mti huu kazi nyingi sana hapa duniani. Kama utapenda kujua miti mbalimbali, kujua maajabu ya miti mbalimbali, kujua habari za mambo mbalimbali, basi usisite kuendelea kunifuatilia katika masomo yangu ya WhatsApp, masomo yangu ya mitandao mbalimbali. Na usikose group letu la WhatsApp ukajifunza mengi na ukauliza maswali mengi. Naitwa Dr. Magumba, tuko pamoja.